Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Josephat Okoth Odhiambo. Si mara ya kwanza kushiriki kwa hii kanisa, na leo nataka kutoa shukurani mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya hii madhabahu.
Yes. Amen.
Kuna siku mwaka jana Apostle alikuwa anaombea watu akasema, nasikia mtu ako na roho ya uuaji, jitoka ukuje.
Yes.
Nikajitoka nikajileta hapa mbele, akaniuliza shida ni nini?
Inakukumbuka. Aha.
Nikaeleza nilikuwa na kesi kotini na kuna ndugu yangu bado aliwekelea rape case, bado tena akawekwa ndani,
Yes. Aha. Ndugu yako ulikuwa na kesi ya nini kwanza? Ya kwanza?
aliwekelewa rape case na ndugu yangu, na mimi nilikuwa na kesi mimi.
Ndugu yako ama wewe?
Sasa hiyo ya ndugu yangu iliniuma zaidi, sababu mimi nilikuwa na kesi tena, yule ndugu alikuwa ananisaidia tena amewekelewa kuko na
Amewekelewa kesi. Na yako ilikuwa ya nini kesi?
yangu ilikuwa mambo ya bado niliwekelewa mambo ya ilikuwa ajali, nilitoka kazi nikawekelea, nimezuia magari, nimepiga magari, yani nimepiga mawe wakaniwekelea hata kazi nikasimamishwa.
Umepiga mawe. Kwa sababu wewe ni Jaluo wakakuwekelea tu. Ah, ehe. Aha.
Sasa ikawa nilikuwa nafanya kazi nje, ndugu yangu bado tena amewekwa ndani. Sasa ile ilikuwa inaniuma hiyo sana sana, hiyo ndugu yangu hiyo machungu aliwekelewa.
Yes.
Sasa ukakuja ukaniita hapa ukasema unasikia roho inakuambia kuna mtu ana ndani yake kuna roho ya uuaji.
Yes.
Nikajitokeza ukaniomba, ukanieleza, nikamweleza, ukaniambia enda, hiyo kesi itaisha na wewe uende na neema ya Mwenyezi Mungu.
Yes.
Last year, this year mwezi wa pili, nashukuru Mungu kwa sababu kuna vile last year tulikuwa tumeandika sanduku la agano.
Yes.
Siwezi sahau Apostle, mambo ya sanduku ya agano. Hata nilikuwa kwa nyumba na shukuru na shiri kuombanga Mungu, hata nashukuru mambo ya sanduku la agano nakumbuka.
Amen. Amen. Tarehe 10 tutakuwa na sanduku la agano.
Sanduku la agano.
Tarehe 10 nitaiweka hapa. Na tutaweka majina yetu kwamba tumeseparatiwa na sanduku la agano.
Sanduku la
Endelea.
ulisema tuandike, mtu andike ile kitu yenye kila mtu ajitakaze kabla aweke hiyo karatasi hapo.
Yes.
Niliandika hii mambo ya kesi imehangaisha familia yetu yote siku zote na hatuna kazi, kila mtu ako ndani, kila mtu ako na kesi. Na Mungu kama hii ndio nimeamini hii madhabahu itanitendea, wacha niende na vile apostle anasema na niamini.
Yes.
Wakati nilifika kotini mwezi wa pili, nikamwambia Josephat Okoth Odhiambo, tumeangalia hizi nini zako zote, document zako zote, hakuna ile evidence yenye inafanya tukufunge, kwa hivyo tumekuachilia huru.
Yes. Ukaachiliwa huru.
Niliwaachilia huru.
Amen. Kwa hivyo sasa wewe hauna kesi na hakuna pesa ulitoa.
Mimi sina kesi, hakuna pesa nilitoa, niliwaachiliwa.
Uliachiliwa huru. Unajua ukiwa na kesi kuna staili tunafanyanga. Nikwambie. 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 Kuna staili tunafanyanga, natumanga malaika. Anaenda kung'oa ile karatasi iko na kesi katikati. Hiyo ni spiritual. Hiyo ndio Mungu alifanyia Peter wakati Peter alikuwa gerezani. Sio sisi tunaanza, ilianza wakati wa Peter. Waliamka asubuhi wakatafuta Peter hawampati. Alifunguliwa kesi yake usiku wa manane. Sasa tunatumanga malaika anang'oa hiyo kesi. Nani jaji akifungua anaona imeandikwa ile kile wale wanaongea sio kile waliandika hapa. Kinaumana. Unaambiwa wewe enda nyumbani. God bless you.
Ile wiki inafuata next, hiyo the same month, mwezi wa pili, hiyo next week yake ilikuwa Wednesday.
Yes. Yes. Uh-huh. Yes.
Bado baada ya huyu ndugu yangu kukaa Kamiti miaka moja, letwa appeal hapo Mlimani, hatukukuata na hizo mambo ya pesa ama ya lawyer.
Yes. Yes. Yes.
Wakati kesi yake ililetwa hapa tena ilitupiliwa mbali hivyo, leo akatoka.
Mm-hmm. Naye akatoka. Ah! Wow, wow. So nyinyi wote mko sawa.
Sisi wote tuko sawa.
Na huyu ndugu yako anakujanga?
Ya kujangana nanga sita mapo buruburu.
Oh, hapo mwambie siku moja akuje.
Na nitamleta.
Mwambie mwenye kukufungua kesi, hatusemi ame, lakini mwenye kukufungua kesi anataka kukuona. Sema ame.
Amen.
Yesu aliambia wanafunzi, endeni mkaone punda kule, na mkiulizwa mambo ya punda mseme mwenye punda, mwambie mwenye punda master anaitaka. Mungu akubariki sana.
Isitoshe, kuna siku tena baada ya kufunguliwa kuachiliwa kesi, nilikuwa na mgonjwa sana kwa nyumba, hata nilikuwa nimelala kitandani.
Ehe.
Na kuna siku nilikuwa na watch TV, naona ulikuwa unahubiri mambo ya chumvi.
Yes.
Ukasema kama wewe ni mgonjwa, chukua chumvi, weke kwa maji, kwa glasi kidogo kwa meza, na ukikunywa hiyo maji Ile ugonjwa yote iko ndani yako utakuwa upone.
Ehe. Sasa hiyo ulikuwa umelala kwa kitanda.
Nilikuwa nimelala kwa kitanda, kawa nikatuma mtoto chumvi akaniletea, nikaweka kwa meza hapo.
Ehe.
Hasa nilikuwa nakufuatilia vile ulikuwa na ubiri hapo ukonionyesha, ukaniambia hata kama inawezekana, unajua hiyo maji kidogo weka kwa beseni uende uoge.
Yes. Eh.
Nikachukua nikaenda nikaogelea. Hakika ya Mungu nilipona na niliamuka. Hata ingawa ndugu yangu alikuja kuleta pesa, walinipeleka hospitali, aliambia utanipeleka tu sababu ni chama mtanipeleka, but lakini nimepona na nikaoga nayo na ikaisha.
Na ukawa umepona. Na hiyo ikaisha. Eh, bwana, umesema unaitwa nani?
Nashukuru Mungu. Mimi naitwa Joshua Tokoto Odhiambo.
Okoth Odhiambo.
Eh.
Mungu akubariki sana.